Ni Oktoba 21, 2019, wakati mwingine tena kuunganika kwa pamoja kuzifahamu tetesi za soka kote ulimwenguni, yaliyojiri kimichezo kitaifa na kimataifa. Hii ndio sehemu yake na hii ndio Dream Online TV kupitia DREAMSPORTS, nami ni Kevin Novat ninayekualika dimbani kukujuza yale ya kimichezo yaliyorindima na kufahamika kimichezo kote ulimwenguni. Lakini awali ya yote tuanzie hapa nyumbani, nazungumzia kunako medani za kitaifa. John Raphael Bocco, nahodha wa Simba, tayari ameanza mazoezi mepesi, ndani ya siku 7 atarejea uwanjani, jambo ambalo linaongeza tabasamu la kocha mkuu Patrick Aussems, huku akiacha balaa kwa wachezaji wenzake ambao watakuwa na vita ya kutafuta namba upya ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. John Raphael Bocco, kipenzi cha Aussems kutoka kuwa kwenye mfumo wake tangu msimu alipopata ama alichukua ubingwa, aliwahi kuanza kwenye kikosi cha kwanza akiwa anaumwa katika kikosi mechi dhidi ya Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga. Msimu huu hajacheza mchezo hata mmoja kutokana na kusumbuliwa na majeraha. Lakini Simba kwa sasa, ama namna ya mfumo wa Aussems ilivyo, hali itakuwa ngumu kwa baadhi ya viungo ambao watakuwa wakigombania namba kwa kuwa walikuwa wakimshikia Bocco kwa muda. Mfumo wa 4-3-3 Aussems msimu huu, mbele alikuwa na mpanga Hassan Dilunga, Deogratias Sikanda pamoja na Meddie Kagere ambaye yeye yupo kwenye mfumo, huku wakati mwingine alimtumia Ibrahimu Jimmy Gomba kwenye mchezo dhidi ya Biashara United akitumia ama akiamua kutumia 4-4-2. Mbele alikuwa anampa nafasi Sharaf Eldin Shiboub pamoja na mchezaji ama mchezo dhidi ya Kagera Sukari alimtumia Clatous Chota Chama kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Ili kurejea kwa Bocco, hapo kuna mchezaji lazima aanzie bench kumpisha captain ama nahodha timu hiyo John Raphael Bocco. Aussems amesema kwa wachezaji wote wa Simba ni sawa, wana kazi kubwa ya kufanya kwa ajili ya kutetea ubingwa kwenye kila mechi anahitaji ama mchezaji anahitaji kwake ni muhimu, lakini pia anahitaji nguvu kubwa kuweza kuhakikisha kwamba anapata namba katika pale anapopewa nafasi kuweza kuhakikisha kwamba anafanya vyema. Lakini kwingineko kunako medani za hapa hapa nyumbani, nazungumzia kitaifa, ni katika kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kufanya vizuri katika mechi zake za ligi kuu. Mshambuliaji wa timu hiyo Meddie Kagere amepewa kazi maalum na Patrick Aussems kufanya dhidi ya Azam Football Club. Aussems amemkabidhi Kagere jukumu la kuhakikisha kwamba Azam anakufa mapema kadiri inavyowezekana Jumatano ijayo katika mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo yaliyofanyika. Mazoezi hayo yalifanyika kunako uwanja wa Uhuru. Aussems amesema kikao cha na yeye na Kagere ilimpa mikakati ya kufanya kwa ajili ya mchezo huo, na anasubiri kwa hamu kubwa sana mashabiki wa soka hapa nchini. Kwa hiyo anapomuuliza kuhusiana na hilo, Aussems alisema kuwa ni mambo ya kiufundi ambayo yalikuwa akiyazungumzia, sababu wiki ijayo kutakuwa na mchezo mgumu dhidi ya Azam, yani wiki hii siku ya Jumatano, nazungumzia Oktoba 23. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo huo, tunatakiwa kujipanga, ndiyo maana tunajiandaa kila jambo. Hayo alisema Aussems kuelekea kunako mchezo huo wa Oktoba 23, ikiwa ni baada ya ligi kuu Tanzania bara kusimama kwa muda kupisha baadhi ya ratiba mbalimbali zilizokuwa zikichukua nafasi, ikiwemo ratiba ya michuano ya CHAN ambayo timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa ni sehemu ya washiriki, na kufanya vizuri kwao kulichagiza kwa kuipa muda ama kuwapa muda wachezaji katika timu zao kuweza kupishanisha zile ratiba mbalimbali. Lakini moja kati ya vitu vingine pia ambavyo huenda vikawa ni vizuri kwenye nafasi hii ni pamoja na kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi kunako michuano mbalimbali. Lakini pia taarifa nyingine hapa nyumbani ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kimichezo kitaifa ni pamoja na kocha msaidizi wa Azam Football Club Idi Cheche amewahakikishia mashabiki wa timu hiyo kuwa hakuna kitu kinachomzuia beki kitasa na hodha kikosi hicho Agrey Morris kucheza kwenye mchezo huo ujao wa ligi dhidi ya Simba. Morris alikuwa nje kwa muda mrefu akiuguza jeraha la goti baada ya kuumia kwenye majukumu ya timu ya taifa ambako alianza mazoezi mepesi zaidi ya wiki moja iliyopita, na juzi alikuwa sehemu ya kikosi cha Azam kilichoichapa Transit Camp goli 4-2 kwenye mchezo wa kirafiki uliochezwa Azam Complex Chamazi, ambako akizungumza na Dream Online TV Cheche amesema hakuna kikwazo cha aina yoyote kile kitakachomshinda ama kitakachosababisha kutokucheza hivi sasa. Niwaambie kwamba mashabiki wa Azam kuwa Agrey Morris ameshapona na atacheza kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba. Azam wapo katika maandalizi makali ya kuelekea katika mchezo huo wao wa ligi kuu dhidi ya Azam, dhidi ya Simba utakaopigwa Oktoba 23 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Tunasubiri na kushuhudia kuhusiana na mchezo huo.
Ambao huenda pia ukawa ni wa kuvutia zaidi kutokana na timu zote hizi mbili kuwa na rekodi nzuri zote zinapokutana. Ikumbuke mara ya mwisho Simba anakutana na Azam ilikuwa ni kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii kama sijasahau, na Simba aliweza kushinda goli 4-2 kunako mchezo huo jijini Dar es Salaam. Lakini tukitamatisha taarifa zetu za kitaifa hapa nyumbani, ni taarifa kuhusiana na wanajangwani Young Africans, ambako achana na hao wengine wanaowajua uliowahi kuwasikia, huyu ni mpya bilionea wa jiji hili la Mwanza Leonard Bugomola ameingia kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Young Africans kuhakikisha kinamuua Mwarabu Pyramids kutokea Misri. Yanga iko kwenye maandalizi ya kabambe kabisa ya kuwavaa Pyramids ya Misri katika mchezo wa mtoano kuwania kutinga makundi ya kombe la shirikisho Afrika utakaopigwa jijini Mwanza Oktoba 27 mwaka huu. Awali ndani ya jiji la Mwanza kulikuwa na bilionea mwingine ambaye alizoeleka zaidi katika kuisaidia timu ya Young Africans inayofahamika kwa jina la Young Africans, Yanga Makaga, lakini sasa amepatikana nguvu mwingine ambaye zaidi kutoka kwa Bugomola ambaye yeye anatajwa kuwa ni zaidi ya Makagala ambaye ndiye aliyekuwa akipokea Young Africans ikwenda kucheza mechi zake za kanda ya Ziwa huku akigharamia vitu mbalimbali ikiwemo usafiri wa ndege. Lakini akizungumza kupitia Dream Online TV Jumamosi katika katibu mkuu wa matawi ya Young Africans Mwanza Mhando Madega amesema kwamba maandalizi ya kuelekea mchezo huo, michezo hiyo miwili ya mmoja wa ligi lakini mwingine wa kombe la shirikisho utakaopigwa Mwanza. Lakini Madega amesema kuwa kuna bilionea mwingine ambaye anaitwa Bugomola ambaye ameahidi kufanya makubwa zaidi kwa kikosi hicho ili kuhakikisha wanashinda mechi hizo zote mbili. Lengo ni kuhakikisha tunapata matokeo, kuweka heshima kwa kuwa timu yetu ya hapa Kirumba, yanayozungumzia kule Mwanza, kutoa zawadi mbalimbali kwa wachezaji kama motisha na kuwapa morali ya kupambana wapate matokeo mazuri. Makaga na pamoja na Bugomola wameahidi kufanya makubwa mara baada ya timu hiyo kutua Mwanza, huku wakijiapisha kuwa lazima tu timu hiyo ipate matokeo mazuri nyumbani. Haya aliyasema katibu huyo. Lakini Bugomola ni nani? Naamini natamani kumfahamu. Bugomola ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita, pia ni mkurugenzi wa Len Hotel iliyopo mkoani Geita, amekuwa akijihusisha na biashara za madini. Bugomola ni mdau ambaye ni mpenzi mkubwa ama kipenzi kikubwa cha michezo na ni shabiki wa Young Africans lialia, na sasa anakwenda kushiriki ama kushirikiana na mlezi wa matawi ya Young Africans kanda ya Ziwa Makaga kuhakikisha kwamba timu hiyo inahudumiwa kwa kipindi chote itakachokuwepo Mwanza. Na hiyo ndo tamati ya taarifa zetu za kimichezo hapa nyumbani, na sasa moja kwa moja inanipa fursa ya kuchumpa makupaa moja kwa moja kunako medani za kimataifa kutazama yaliyojiri kimataifa, ambako sasa tunayo taarifa na taarifa kubwa naamini unaifahamu ni kuhusiana na timu ya Manchester United ambako imeweza kuwalazimisha sare timu ya Jurgen Klopp. Nazungumzia Liverpool, majogoo kutokea London, ambako kulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana ambako kiungo Adam Lallana aliingia akitokea bench na kufunga bao dakika 84, wakati Liverpool ikilazimisha sare 1-1 na Manchester United kwenye uwanja wa Old Trafford. Kiungo Lallana aliingia katika dakika 60 akichukua nafasi ya Henderson ambako alifunga bao la kusawazisha katika dakika 84 akiunganisha cross ya chini iliyopigwa na Andy Robertson ambako kurudisha shangwe kwa mashabiki wa Liverpool. Katika mchezo huo wenyeji Manchester United walikuwa wa kwanza kupata bao lililofungwa na mshambuliaji Marcus Rashford dakika ya 36 kipindi cha kwanza. Katika bao la hilo Victor Lindelof alionekana amemchezea faul Origi ambako wakati akiwa United akiendelea na mpira wa kasi kupitia kulia ambako Daniel James alipiga cross iliyomkuta Rashford aliyemalizia mpira wa na kuweka kambani, lakini wachezaji wenzake wa Liverpool pamoja na kocha Jurgen Klopp walipiga vikali bao hilo, walilipinga vikali, lakini Martin Atkinson alisubiri majibu ya VAR ambako iliongozwa na David Coote kwenye wakati wakiangazia goli hilo. Ikumbukwe aliamua ni bao hali kuwa faul hiyo ilikuwa ni mbaya kiasi kwa kukata na kulikataa bao hilo kwa upande wa Liverpool, lakini kwa upande wa Manchester United ikageuka kuwa shangwe. Lakini katika dakika 44 bao la Mane lilikataliwa na VAR ambayo ni video assistant referee ambao likidai kwamba mfungaji alishika mpira kabla Ya kufunga. Lakini tukio hilo lilionekana ni wazi, Mane alituliza mpira huo kwa mkono kabla ya kumtoka Victor Lindelof na kupiga shuti lililompita De Gea na kufunga bao, lakini likakataliwa na video assistance referee, yani VAR, ambako Ole Gunnar Solskjaer ameingia katika mchezo huo akiwa na rekodi ya kutokushinda katika michezo mitatu iliyopita. Habari njema kwao ni kukosekana kwa mshambuliaji wa Liverpool Mo Salah aliyepata majeraha ya kifundo cha mguu muda mchache kabla ya mchezo huo. Lakini vikosi vilivyoshiriki kunako mchezo huo kwa upande wa Manchester United ilikuwa ni David De Gea, Wan Bissaka, Lindelof, Maguire, Young, McTominay, Rojo, Freddy, Pereira pamoja na Rashford, na mwingine alikuwa ni James ambaye ni Daniel James aliyeibuka pia man of the match wa mchezo huo kwa siku hiyo ya jana. Lakini wachezaji wa akiba alikuwa ni Juan Mata, Anthony Martial, Romero, Jones, Greenwood, Can pamoja na Williams. Lakini kwa upande wa Liverpool alikuwepo Alisson, alianza golini, Alexander, lakini Arnold, Matip, lakini pia Matip alikuwepo, Van Dijk, Robertson, Anderson, Fabinho, Mane, Firmino pamoja na Origi. Lakini beki alikuwepo Lovren, Milner, Keita, Gomez, Adrian, Oxlade-Chamberlain pamoja na Lallana Adam ambaye aliingia na kuweza kuhakikisha kwamba uzani unakaa sawa kwenye mchezo huo pale Old Trafford, ambako awali shughuli ishaanza kuonekana ni pevu, lakini mpaka mchezo unamalizika timu zote zinatoshana nguvu na shughuli sasa ikawa nzuri kwa pande zote mbili, inawezekana kwa sababu uzani ulikuwa sawia bin sawili. Lakini ikumbukwe baadhi ya michezo mbalimbali pia iliendelea kwa siku hiyo ya jana, na baadhi ya matokeo pia yalikuwepo vizuri zaidi. Kukitazama mchezo mingine ambayo ilikuwa inachezwa ni pamoja na mchezo ambao ulichezwa, lakini pia kabla ya hapo ni kujuze msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza ambako Liverpool walikuwa vinara wakiwa na pointi 25, Manchester City wanafuata nafasi ya pili wakiwa na pointi 19, Leicester City wanafuata nafasi ya tatu wakiwa na pointi 17, Chelsea nafasi hiyo hiyo ya nne wakiwa na pointi 17, Arsenal nafasi ya tano wakiwa na pointi 15, Crystal Palace nafasi ya sita wakiwa na pointi 14, Tottenham Hotspur wana pointi 12 wakiwa nafasi ya saba, Burnley nafasi ya nane wakiwa na pointi 12, Bournemouth nafasi ya tisa wakiwa na pointi 12, West Ham United wenyewe nafasi ya 10 wakiwa na pointi 12, Aston Villa nafasi ya 11 wakiwa na pointi 11, Wolves wenyewe wanashikilia nafasi ya 12 wakiwa na pointi 11, nafasi ya 13 inashikiliwa na Manchester United wenye pointi 10, wakijinasua kutoka nafasi ya 15 mpaka nafasi ya 13. Lakini taarifa nyingine za matokeo ambayo yalijiri kunako medani za kimataifa kunako tetesi za leo Oktoba 21 ni pamoja na baadhi ya matokeo mbalimbali yaliyochukua nafasi kunako siku kadhaa, ilikuwa ni pamoja na mchezo dhidi ya Crystal Palace ambao ulichezwa siku mbili nyuma. Walikuwa wanacheza na Manchester City ambako Manchester City waliweza kushinda kwa goli 2-0 dhidi ya Crystal Palace mpaka dakika 90 zikakamilika, magoli yakiwa kambani na dakika 39 na Gabriel Jesus pamoja na David Silva dakika ya 41. Lakini matokeo mengine pia tunaendelea kujuza kunako tetesi zingine na taarifa zingine za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kupitia hapa Dream Online TV, ikiwa tunazo taarifa zingine mbalimbali ambazo zitaendelea kuchukua nafasi, basi tunayo nafasi pia baada ya kuendelea kukujuza kupitia tetesi zetu za soka kote ulimwenguni. Kila siku tumekuwa tukikujalia taarifa zetu mbali mbali, lakini pia baada ya mchezo kumalizika, mchezo huo wa Manchester United na Liverpool, kulikuwa kuna maoni mbalimbali ya wadau kuhusiana na mchezo huo, wengi wakidai kwamba ulikuwa ni mchezo wa nguvu kuwahi kutokea, lakini mengi yakaendelea kuchukua nafasi. Lakini wengine wanasema baada ya kuangalia kipindi cha kwanza unadhani ama ulidhani kwamba Manchester United, yani Liverpool angeweza kuja kusawazisha goli baada ya Rashford kufunga. Yani wengi walikuwa wakihoji hivyo baada ya kile kipindi cha kwanza kutokana na namna walivyokuwa wanacheza Manchester United, lakini pia Liverpool waliokuwa wanaonekana wenye moto wa hali ya juu kuweza kuhakikisha kwamba wanasawazisha na kuweza kupata matokeo kunako mchezo huo. Lakini licha ya yote, tamati inamalizika ama mchezo unamalizika, mengi yanaendelea kuonekana, lakini kikubwa zaidi ndo hivyo waligawana point. Licha ya mchezo huu kuonekana wenye attention kubwa kwa pande zote mbili, lakini kubwa zaidi likiwa ni kwa namna gani ambavyo United alikuwa mbovu, lakini akaweza pia kuhakikisha kwamba uzani unakuwa sawa dhidi yao na Liverpool kwenye mchezo huo, na amekuwa akifanya hivyo kwenye timu zote kubwa. Hata ukiangalia kwenye mchezo dhidi ya Arsenal aliweza kuhakikisha pia wanatoka suluhu ya mchezo ya usare kwenye mchezo huo, kitu ambacho pia huenda timu nyingine ndogo ikitokea Manchester United amekuwa akipata tabu, lakini pia tuendelee kushuhudia kama Ole Gunnar Solskjaer ataendelea kusalia pale Manchester United. Baadhi ya watu wamekuwa wakitabiri kwamba huenda akaondoka Manchester United kutokana na matokeo mabovu ambayo amekuwa akiyapata. Mimi naitwa Kevin Novati, nikukaribishe tena wakati mwingine kunako tetesi za soka kote ulimwenguni kupitia hapa Dream Online TV. Leo ni Oktoba 21. Ungana nami wakati mwingine tena.